Habari za wakati huu mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Chama cha kutetea abiria nchini Tanzania CHAKUA kimesema bado kuna tatizo la abiria wengi hapa nchini kutofahamu haki zao za msingi pale wanapopata matatizo yakiwemo ya ajali, hivyo kumwacha mmiliki wa basi husika kunufaika kutokana na kulipwa bima ya gari hilo. Akizungumza na Kurasa leo jijini Dar es Salaam, mwenyekiti wa CHAKUA Bwana Hassan Mchanjama amesema tayari chama hicho kimeanza kutoa elimu kwa wananchi wote wanaopanda gari ya abiria kutambua kwamba wana haki zao za msingi na zipo kisheria wakati wanapopanda magari hayo.
Ana haki ya kulipwa fidia, kwa maana kwamba anapofanyiwa madhara katika vyombo vya usafiri, basi ana haki ya kudai na kulipwa fidia kadri alivyofanyiwa madhara. Kwa mfano, ajali inapotokea, kwa mujibu wa sheria, abiria waliopata madhara wote, ikiwemo kupoteza viungo, kwa maana ulemavu wa kudumu, kukwaruzwa, waliofariki, waliopoteza mali, waliopoteza simu, waliopoteza biashara zao, waliopoteza pesa taslimu, kwa mfano katika eneo hilo inakuwa ndefu kidogo. Kwa mfano hata kile kipindi ambacho kwa mfano abiria amepata ajali, amekaa hospitali muda mrefu, kile kipindi chote sheria inasema anatakiwa alipe kulingana na kipato chake kwa anapata kwa siku.
Tuendelee kukupekulia Kurasa kwa hili. Makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM Tanzania Bara Bwana Philip Mangula amesema kinachofanywa na serikali ya awamu ya tano ni utekelezaji wa ilani ya chama hicho aliyoitoa wakati wa kampeni za uchaguzi mkuu wa mwaka jana. Bwana Mangula ameyasema hayo leo jijini Dar es Salaam wakati alipokuwa akizindua kitabu kilichopewa jina la Majipu ya Nchi Yetu Tushirikiane Kuyatambua, kilichotungwa na mmoja wa wanachama wa chama hicho Bwana Amos Robert, uzinduzi uliokwenda sawia na kufanyika kwa midahalo kwa vijana kuhusiana na kitabu hicho.
Katika miaka 5 ijayo ikiwa ni madarakani, CCM ikiwa madarakani, itazielekeza serikali zake kutumia nguvu zake zote kuendelea kupambana na changamoto kubwa nne. Kwanza, kuondoa umaskini. Pili, kupunguza tatizo la ukosefu wa ajira hasa kwa vijana. Tatu, kuendeleza vita dhidi ya adui rushwa na ubadhirifu wa mali ya umma. Ni ahadi tuliyoitoa. Sasa huyu anaitafsiri. Hapo tunashangaa, tunashtuka. Si sahihi.
Kitabu hiki ni kitabu kinachosisimua na kinachozungumzia fikra mbalimbali za kizalendo. Maudhui ya kitabu hiki yanachochea moyo wa uzalendo na uwajibikaji kwa watendaji, viongozi na wananchi kwa ujumla.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Wakazi wa Mwananyamala kwa Mama Zakaria jijini Dar es Salaam wameiomba manispaa ya Kinondoni kuziba shimo lililopo pembezoni mwa kituo cha basi ambalo limekuwa ni kero kwa wananchi hata kwa vyombo vya moto vinavyopita katika barabara hiyo. Wakiongea na Kurasa leo, wakazi hao wamesema tatizo la kuwepo kwa shimo kubwa katika kituo hicho limeshatolewa taarifa za mara kwa mara kwa wahusika, lakini cha kushangaza mpaka sasa hakuna hatua zozote zilizochukuliwa.
Hizi barabara sasa hivi zimekuwa too much, hazipitiki. Wewe mwenyewe unaona mimi nashindwa kupita pale kwenye pikipiki yangu, na watu tunalipa kodi. Unajua ukinunua mafuta tu kwenye pikipiki yako ushalipa kodi. Sasa hii lazima mamlaka husika walifuatilie hili.
Kwa hili shimo, kusema kweli, shimo lilikuwa shimo kubwa sana. Wakaja hapa wakafanya ramsha ramsha, hakuna chochote walichofanya. Kama hapa kija hapa bajaji zinaumia, magari yanaumia. Kwa hiyo hili shimo kwa sisi wananchi, yani tunapata adha kubwa sana, ni kero kubwa sana.
Mtazamaji, tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kutazama Kurasa hapo kesho, na pia usisite kutumia maoni yako kupitia barua pepe yetu kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea Kurasa, jina langu ni Elikunda Materu, nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyofuata hapa EATV.
Kurasa.